In from.
Haya, ikiwa una hela zako umewekeza, basi nenda pale ukajipatie makazi. Na washikadau wa kikundi ushirika cha Dreamville Farmers wameitaka serikali kuingilia kati kuwasaidia kupata vyeti vya ardhi yao wanayodai ilinyakuliwa na watapeli tangu mwaka 2013. Kulingana nao, kuna kundi la vijana ambalo limevamia ardhi yao licha ya kuwa wana vyeti halali vya ardhi. Wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati kuwasaidia.
Tuko matatizo ya shamba zetu zimeingiliwa na goons since 2013 up to now. Tumekuwa na several cases in the court ambao hazifaulu, hazijaenda through, kila wakati ni postponement, na mpaka sasa hatujui namna gani tutafanya, sababu wamechukua sehemu kubwa na wameanza kujenga tunyumba huko in pretense kuwa shamba zimeuzwa, wengine wameinvest na hakuna mtu anakaa ndani ya hizi nyumba ziko hapa ng'ambo hii.
So kuna huu chairman mwenye aliingilia Dreamville mwenye walisemekana amepewa hiyo kiti na senator wa Machakos Kavindu, ndio wamechukua hiyo shamba. Chairman mwenyewe ndiye alipatia jamaa anaitwa Joseph Mwangi Thiga Wakanene, alias Wakanene, ndio alipewa hiyo shamba. So walikuja mpaka na DCIO, DCI wa Ruai anaitwa Dorcas, ndio in charge wa Ruai DCI. Walikuja kwa shamba na Dorcas mwenyewe akamulisha watu, hao watu wanalima kwa shamba watoe kwa shamba.
Sisi kilio chetu tunaelekeza kwa rais, rais ambaye ako kwa kiti. Rais ndio mwisho ya sheria ya Kenya. Atutolee hiyo wakora tuishi, kwa sababu sasa hata miaka hiyo tuko tutakufa bila kuwa na haki kwa shamba letu. Watoto tutawaacha wapi?